Mtu asiyejua neno hana amani.
At peace. If you don't know the word, you don't have any peace.
Ndio maana unakuta kitu kidogo anahangaika.
That's why something little, you're troubled.
Mtu amepata gesi tumboni anahangaika, sijui kuna unajua amerogwa.
Someone has issues in the stomach. Someone is bewitched.
We gesi, umekula vitu visivyoeleweka, gesi imejaa tumboni, unaanza kuhangaika.
You just have issues in your stomach and you say people have bewitched you.
Anza tu kunywa maji ya kutosha, inasafisha, unakaa sawa.
Just take enough water and your stomach shall be well.
Si unatafuta mchungaji, mchungaji niombee nini, niombee.
Don't look for pastor and tell pastor, pray for me, pray for me.
Kitu kinatoka huku kinaenda hivi, kinatoka huku kinaongea, hakiongei, hiyo ni hewa tumboni inafanya.
Something coming from this side to one this side. Coming from here, it is speaking. That one is just air. Not that something is moving in your stomach.
Hakuna jini.
No foul spirit.
Ni kwa sababu hujui neno unafikiri ni
See, because you don't know the word, you think those are foul spirit.
majini makata yako tumboni. Mjue sana Bwana ili uwe na nini?
Acquaint yourself to God that you may be at peace.
Na amani. Uache kindendemesi wewe.
Don't be troubled.
Sasa wajui kindendemesi, mchecheto.
Don't be hyper.
Mjue sana Mungu
Acquaint now thyself with him, that you may be at peace.
ili uwe na nini? Na amani. Anasema wale wamjua Mungu wao hawana cha kuwakwaza.
Those who know their God, they are not offended because they have peace in them.
Kwa nini? Wana amani nyingi. Kwa nini wana amani?
Why do they have peace?
Wanamjua Mungu wao.
Because they know their God.
Hii ni Efatha TV.